To open thy word. We pray, Lord, you would bless it, you would own it, even as it is preached by humans. Lord, we pray that there would be power from God that would be sent down even to the salvation of souls. Bless us, we ask, in Jesus' name. Amen.
Amen.
So I want us to read a passage in the first book of Kings, chapter 10.
Angependa tusome kwenye Biblia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10,
Just verses 1 through to 13, please.
mstari wa kwanza mpaka wa 13. Tumefika. Wafalme wa Kwanza 10:1 hadi 13. Nisome. First King 10:1 to 13. Malkia wa Sheba aliposikia habari za umaarufu wa Solomoni na uhusiano wake na jina la Bwana, akaja kumjaribu kwa maswali magumu. Alipofika Yerusalemu akiwa na msafara mkubwa sana, pamoja na ngamia waliobeba vikolezi, kiasi kikubwa cha dhahabu na vitu vya thamani, alikuja kwa Solomoni na kuzungumza naye kuhusu yote ambayo alikuwa nayo moyoni mwake. Solomoni akamjibu maswali yake yote. Hakukuwa na jambo lolote lililokuwa gumu kwa mfalme asiweze kumweleze. Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na jumba la kifalme alilokuwa amejenga, chakula kilichokuwa mezani pake, jinsi maafisa wake walivyokaa, wahudumu katika majoho yao, wanyweshaji wake na sadaka za kuteketezwa alizotoa katika hekalu la Bwana, alipatwa na mshangao. Akamwambia mfalme, taarifa niliyosikia kwenye nchi yangu kuhusu mafanikio na hekima yako ni kweli, lakini si kuamini mambo haya hadi nilipokuja na kuona kwa macho yangu mwenyewe. Naam, si kuambiwa hata nusu yake. Katika hekima na mali umezidi sana ile taarifa niliyoisikia. Heri watu wako, heri hawa maafisa wako wasimamao mbele yako daima na kusikia hekima yako. Ahimidiwe Bwana Mungu wako ambaye amependezwa sana nawe na kukuweka juu ya kiti cha ufalme wa Israeli. Kwa sababu ya upendo wake, Bwana wa milele ajili ya Israeli amekufanya mfalme ili kudumisha haki na uadilifu. 10. Naye akampa mfalme talanta 120 za dhahabu, kiasi kikubwa sana cha vikolezi na vito vya thamani. Haikuwahi kamwe kuletwa tena vikolezi vingi hivyo kuletwa kama vile Malkia wa Sheba alivyompa mfalme Solomoni.
Asante. Has anyone heard of the Queen of Sheba before?
Je, kuna mtu yeyote hapa ambaye amewahi kusikia kuhusu mfalme wa Sheba, Malkia wa Sheba?
No?
Hakuna.
No. So we'll all learn something today. That's good. What about King Solomon?
Kwa hiyo leo tutajifunza kitu pamoja. Lakini swali la pili ni je, wangapi ambao hapa wamewahi kusikia kuhusiana na mfalme Sulemani?
There you So there's a few who know about King Solomon.
Inaonekana kuna wachache ambao wanajua kumhusu Mfalme Sulemani.
So King Solomon was King David's son.
Basi Mfalme Solomoni alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi.
Do people know who King David is?
Je, kuna mtu yeyote ambaye anamjua Mfalme Daudi? We've heard about him.
Yes. So he was a shepherd boy, much like the little boys who look after the cows and sheep here.
Sawa, Daudi alikuwa ni mvulana mdogo tu kama hawa ambao tunaona hapa. Alikuwa mchungaji tu wa kawaida.
And he became king of Israel.
Na akafanyika mfalme wa Israeli.
And he wrote most of the Psalms.
Alafu akaandika baadhi ama nyingi ya Zaburi.
He was the one who slew Goliath, that tall giant of a man.
Huyu Daudi ndiye alimuua yule Goliathi ambaye alikuwa mkubwa sana.
And David was a king after God's own heart.
Na huyu Daudi akawa ni mfalme ambaye aliupendeza moyo wa Mungu.
He failed many times, but he was a good king.
Ukweli ni kwamba alikuwa na madhaifu mengi, alianguka mara nyingi, lakini alikuwa mfalme mzuri.
And he had a son called Solomon.
Naye Daudi alikuwa na mtoto ambaye aliitwa Sulemani.
And Solomon became king at quite a young age.
Naye Sulemani akafanyika mfalme akiwa mchanga sana, bado mdogo.
And God came to Solomon in a dream, and God came to Solomon in a dream.
Naye Mungu akamjia Sulemani katika ndoto.
And he said to Solomon, "You can ask anything in my name and I will give it.
Mungu alipomjia kwenye ndoto akamwambia Sulemani, unaweza kuniomba chochote nami nitakupa.
Whether you want peace for the kingdom or lots of money,
Kama unataka pesa nyingi kwa sababu ya ufalme ama unataka amani, omba chochote.
whether you want great power,
Kama unataka umaarufu na nguvu nyingi, nitakupa.
I will give it to you." But Solomon, he asked for something different to that.
Lakini Sulemani alimuomba Mungu kitu tofauti kabisa na hicho.
He asked for wisdom,
Alimuomba Mungu maarifa ama hekima,
recognizing that he was a young king with a very hard job in front of him.
kwa sababu alitambua yeye ni kijana mdogo ambaye alikuwa na kazi ngumu mbele yake ya kutawala watu wa Mungu.
And God was very pleased with the choice that he made and gave him wisdom.
Naye Mungu akapendezwa sana na ombi lake, naye akampa hekima.
In the time of King Solomon, the kingdom of Israel was at its most powerful.
Wakati wa ufalme wa Sulemani ulikuwa ni ufalme wenye nguvu sana.
It was also at its most richest.
Pia ulikuwa ufalme ambao ulikuwa na utajiri mkubwa.
We can read that from some of the things that we have read this morning.
Tunaweza soma baadhi ya mambo hayo katika kile kifungu ambacho tumesoma.
King Solomon was the one who built a temple for God in Jerusalem.
Huyu Sulemani ndiye alijenga hekalu la Bwana kule Yerusalemu.
And when you went into that temple, it was pure gold inside.
Na ungeingia kwenye hekalu hiyo, ilikuwa imetengenezwa na dhahabu ndani.
But Solomon was also a very wise man,
Lakini Sulemani pia alikuwa mfalme mwenye hekima
and he made very good decisions.
na akafanya maamuzi mazuri.
We'll come on to that in a moment.
Tutafikia hapo baadaye.
But here we have the Queen of Sheba.
Lakini hapa kwenye kifungu tuna mfalme Malkia wa Sheba.
And we read here that she heard of this King Solomon.
Na tunaambiwa akiwa ufalmeni mwake akasikia habari za mfalme Sulemani.
And so she came to Jerusalem
Na kwa hiyo akaja Yerusalemu
to investigate what was happening.
Kufanya uchunguzi ni kipi kilikuwa kinaendelea katika ufalme wa Yerusalemu.
The Queen of Sheba is a bit of a mysterious figure.
Huyu malkia wa Sheba ni umbo fulani ambao limefichika.
We don't know much about her,
Hatujui mengi kumhusu,
but I will tell you that she's an example that's worth following.
lakini nitakwambia kwamba huyu malkia unapaswa kumfuatilia.
Now, she was queen of a place about 1,000 miles away from Jerusalem.
Alikuwa ni malkia ambaye alikuwa anaishi maili maelfu kutoka Yerusalemu, mbali kabisa.
But we read in verse 1, she heard of the fame of Solomon and came to Jerusalem.
Lakini tunasoma kwenye mstari wa kwanza kwamba alisikia sifa za Sulemani akafunga safari kuja Yerusalemu kusikia huyu Sulemani.
What on earth made this queen take such a long journey?
Sasa tunajiuliza ni swala gani ama ni jambo gani hili ambalo lilimfanya huyu malkia atoke mbali aje kwa Sulemani?
1,000 miles journey.
Safari ya maili maelfu.
It's not like you can get onto a picky picky or into a car and travel 1,000 miles.
Si kwamba unaingia kwenye pikipiki ama kwenye gari na unapelekwa maili 1000.
She took that 1,000-mile journey on a camel.
Tunaambiwa ya kwamba hiyo safari ndefu alifanya hiyo safari kutumia ngamia, pole pole tu.
This is a queen who would have lived in a wonderful, beautiful palace.
Huyu ni malkia ambaye angeishi katika kasri ya kupendeza mahali pazuri.
This is a queen who would have had servants waiting upon her.
Huyu ni malkia ambaye angekuwa na wafanyikazi ambao wako tayari kumhudumia.
This is a queen who would have had a very easy life in her palace.
Huyu ni malkia ambaye angekuwa na maisha nyororo ya kupendeza katika kasri yake.
And now all of a sudden she decides to travel 1,000 miles in difficulty.
Lakini ghafla anaamua kufanya safari ya maili 1000 ambayo ni safari ngumu sana.
Why did she do this?
Je, kwa nini afanye haya?
Well, we don't know fully.
Cha kushangaza ni kwamba hatujui kikamilifu.
But we read here that she must have heard something of Solomon that made her want to go.
Lakini tunasoma hapa lazima alisikia kitu kuhusu Sulemani ambacho kilimsababisha atamani kwenda huko.
She must have heard something so great and so wonderful that it made her leave her comforts.
Lazima alisikia kitu cha ajabu na kitu kizuri ambacho kilimsukuma kuondokea maisha ya kupendeza na kuenda katika safari gumu.
She must have heard something so great that she knew she had to take this seriously.
Lazima alisikia jambo nzuri sana ambalo lilimfanya amakinike na kusema lazima nifanye safari hii.
Perhaps she had heard about the wisdom of King Solomon.
Pengine alikuwa amesikia kuhusu hekima ya Sulemani,
Perhaps she had heard about his acts.
labda alisikia matendo ya mfalme Sulemani.
Perhaps she had heard of the story in the Bible of Solomon with two women in front of him.
Kuna uwezekano alisikia taarifa ile kuhusiana na wanawake wale wawili ambao walimjia Sulemani.
And the story goes that these two women both had one child each.
Na hadithi hii ambayo kuna uwezekano alisikia inasema Sulemani alisikia kuhusiana na wanawake wawili ambao walikuwa na mtoto kila mmoja.
And they lived together in one home.
Na hawa wanawake wawili walikuwa wanaishi katika nyumba moja.
And overnight, one of the children died.
Lakini usiku mmoja mama mmoja akapoteza mtoto wake.
And the mother noticed and swapped the baby with the other mother.
Alipogundua kwamba mtoto wake amekufa, akabadilisha akamwekea mmoja ambaye amekufa, akachukua aliye hai.
And when they
Akabadilishana.
both woke up,
Na wote walipoamka asubuhi,
the woman whose child was taken by the other woman
huyu mwanamke ambaye mtoto wake alichukuliwa na huyu mwanamke mwingine
realized that the dead baby wasn't hers.
akagundua huyu mtoto amefariki sio wake.
And so they went to the authorities.
Na kwa hivyo wakaenda kwa serikali.
And the authorities went, "How are we to tell?
Na mamlaka ikauliza, tutajuaje huyu mtoto ni wa nani?
Who knows whose is the dead baby and whose is the live?
Nani anajua mtoto huyu aliyefariki ni wa nani na aliye hai ni wa nani?
Only the mothers do.
Ni wazazi tu hawa wanaweza jua, hawa wamama ndio wanaweza jua.
And so they brought this difficult case and they asked King Solomon to judge.
Na kwa hiyo wakapeleka kesi hiyo gumu kwa mfalme Sulemani na kumwambia, sasa mfalme, hukumu mtoto ni wa nani, tutafanya nini?
And he heard the story.
Naye mfalme akasikiza habari hizo.
And he went like this.
Naye akaanza kufikiria, aha.
And then he said, "Bring me a sword."
Baada ya kutafakari akasema, nileteeni upanga.
He said, "There is absolutely no way that we can work out whose baby this is.
Kwa sababu haiwezekani kujua huyu mtoto ni wa nani, leteeni upanga.
So we'll use the sword and we'll cut the baby in half.
Tutatumia upanga huu kukatanisha huyu mtoto ambaye ako uhai,
And you can both have half of the live baby."
ili wewe upate nusu na huyu mwingine nusu.
The mum whose child that was.
Naye mama ambaye alijua huyu mtoto hakika ni wangu aliye hai,
she threw herself onto the floor
akajiangusha chini mbele ya mfalme
and said, "No, please don't do that. Just give it to the other lady."
na akasema, hapana, usimuue, mpatieni huyu mama mwingine.
And the other lady was there like, "Yes, this is a good idea. Let's cut the baby in half."
Na huyu mama ambaye alikuwa amebadilisha akasema, akatanishwe, kila mmoja aende na nusu.
And King Solomon went, "Ah, the one who's on the floor crying and begging for the child, that is the mother."
Naye mfalme akasema, aha, huyu mama ambaye yuko chini akilia mtoto asikatanishwe ndiye mwenye mtoto.
Perhaps the Queen of Sheba had heard that story.
Kuna uwezekano mfalme wa Sheba, malkia wa Sheba alikuwa amesikia habari hizi.
Perhaps she had heard of the great amount of gold and things that were going, sorry, the amount of gold that Solomon had.
Pengine pia alikuwa amesikia habari za utajiri mkubwa wa dhahabu ambao mfalme Sulemani alikuwa nao.
But also she must have heard something else.
Lakini pia kuna uwezekano alikuwa amesikia kitu kingine.
It says, when the Queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of Jehovah,
Anasema ya kwamba wakati ambapo malkia alisikia sifa
the name of Jehovah,
ambazo Sulemani alikuwa nazo kuhusiana na jina la Bwana,
something she must have heard that this King Solomon served and worshipped Jehovah.
lazima alikuwa amesikia kwamba mfalme Sulemani alikuwa anamtumikia na kumwabudu Yehova.
And that is the reason why she came.
Na hiyo ndiyo sababu akafunga safari hiyo ndefu kuja huku.
Just note a few things first.
Ningeomba mgundue mambo kadhaa kwanza.
When she heard about all those things about Solomon and Jehovah,
Aliposikia mambo hayo mengi kumhusu Sulemani na kuhusu Yehova,
firstly, she didn't outright reject them.
moja kwa moja hakuyatupilia mbali mambo hayo alisikia.
She didn't think, "Oh, that's a load of rubbish, I'll ignore that."
Hakusema huo ni ujinga tu, ni takataka tu hiyo.
Neither did she go, oh, she blindly accept them.
Wala hakusema kwa kutoona aliamini tu mambo hayo, kipumbavu tu bila kudhibitisha.
She didn't just go, "Ah, I believe that to be true."
Hakusema ninaamini hayo mambo ni ya ukweli, na huo ndio mwisho wa taarifa hizo.
And that was the end of it. No, when she heard these claims, she felt she must personally examine them herself.
La, aliposikia habari hizi alisema lazima nizifuatilie na nithibitishe.
And so she came to King Solomon with hard questions.
Na kwa hiyo akafunga safari akaja kwa mfalme akiwa na maswali magumu.
But let's apply this to our own life.
Sasa acheni mambo hayo tuyawasilishe katika maisha yetu sasa. Sisi yanatuhusu vipi?
The Queen of Sheba heard great things about King Solomon.
Mfalme Malkia wa Sheba alisikia mambo makubwa kumhusu mfalme Sulemani.
But in that Bible that we have here,
Lakini katika Biblia hizi ambazo tuko nazo hapa,
there are some extraordinary claims.
kuna mambo makubwa makubwa ambayo yanadaiwa hapo.
That Bible tells us that there is a creator God
Hiyo Biblia inatuambia kuna Mungu mkubwa ambaye ni muumbaji
and that we are created.
na kwamba sisi ni viumbe tumeumbwa.
It teaches us that God made this whole wide world in 6 days.
Inatuambia ya kwamba Mungu aliumba dunia hii kubwa sana kwa siku 6,
And on day 6, he created humanity.
na katika siku hii ya 6 akawaumba wanadamu.
In that Bible of yours,
Katika Biblia hizi zetu
it claims that man fell into sin.
zinatuambia kwamba mwanadamu alianguka kwenye dhambi.
In that Bible, it claims that salvation is absolutely necessary.
Katika Biblia hizi hizi zinatuambia kwamba wokovu ni wa umuhimu zaidi.
In that Bible, it tells us that each and every one of us has a soul that will never die.
Katika Biblia hizi hizi zinatuambia kuna nafsi ambazo tuko nazo ambazo hazifi, ni za milele.
And in that Bible, it says that the soul that sins, it shall die.
Na katika Biblia hiyo tunaambiwa ya kwamba kila nafsi itendayo dhambi lazima ife.
That Bible claims that your soul will either go to heaven or to hell.
Biblia hiyo hiyo inatuambia hizo nafsi zitaenda mbinguni ama jehanamu.
And in that Bible, it teaches us that there is only one way to be saved.
Na katika Biblia hizo hizo tunaambiwa kuna njia moja pekee ya kuokolewa.
It teaches us that only through the Lord Jesus Christ and his work
Inatufundisha kwamba ni katika Kristo na kazi zake
that we can be saved.
ambapo tutaokolewa.
Not only does it teach us that and claim that,
Haitufundishi tu hivyo na kudai hivyo tu,
it teaches us that there are great blessings to find in the Lord Jesus Christ.
inatufundisha kwamba kuna baraka nyingi ambazo zinapatikana ndani ya Kristo,
That we can have our sins forgiven.
kwamba tunaweza samehewa dhambi zetu,
That we can have peace with God.
kwamba tunaweza kuwa na amani na Mungu,
That he will send his Spirit to dwell in our hearts.
kwamba atatuma Roho wake aishi ndani mwetu,
That we are entirely safe if we are found in the Lord Jesus Christ.
kwamba tutanusurika iwapo utapatikana ndani ya Kristo,
And that we can be guaranteed to go to heaven if we are in him.
na kwamba tuna uhakikisho kwamba tutaingia mbinguni baada ya maisha haya.
Not just an uncertain hope, but something that is certain and sure.
Hizi habari ambazo tumesoma si mambo ya kukisia, ni mambo ambayo yamethibitishwa.
All those claims found in that scripture,
Madai hayo yote yanapatikana kwenye Biblia hizi zetu.
all those claims that we have spoken to you.
Madai hayo yote tumeongea yanapatikana hapa.
Let me ask you a question. Do we give the same Sheba-like response to these claims?
Acheni niwaulize, baada ya kugundua mambo haya yote, tunajipatia umakinifu kama ule wa malkia wa Sheba?
When the Queen of Sheba heard of the greatness of the claims of Solomon, she took a 1,000-mile journey.
Maana malkia huyu aliposikia habari za mfalme Sulemani, alifunga safari ya maili 1,000.
And we have got greater claims in the scripture.
Na sisi tuna madai makuu kwenye maandiko.
What do we do with them?
Je, madai haya tunafanya nini nayo?
Do we not give the same diligence to work out whether these claims are true?
Je, hatujibidiishi kuhakikisha ya kwamba tumethibitisha haya madai ni ya kweli?
Do we see the splendor of the claims made?
Je, tunauona urembo wa madai haya?
Let me give you a picture. Yeah, let me give you a picture.
Acheni niwape taswira.
If I told you that half a mile down that road,
Iwapo ningewaambia maili nusu kule kwenye hiyo barabara, ukienda maili nusu,
there was a very rich man,
ningewaambia kwamba baada ya maili nusu kuna mtu tajiri sana,
and anyone who came to him and asked him,
na iwapo mtu yeyote angemwendea huyo tajiri
he would give 1,000,000 Kenyan shillings.
na kumuomba chochote, angempa nusu milioni.
That is a great claim.
Si hayo ni madai makubwa?
What would you do with that claim?
Je, ungesikia hivyo kwamba ukitembea maili nusu utapatana na mtu na atakupatia nusu milioni, ungefanya nini na taarifa hizo ambazo amekuambia?
I know if I heard that claim for the first time,
Mimi najua ningesikia habari hizo kwa mara ya kwanza, hivi ndivyo ningefanya.
this is what I would do.
Ningekimbia kuelekea huko.
I would be gone.
Ningekuwa nimekimbia.
I wouldn't take it. I would need to personally investigate it myself.
Mimi singetaka kusikia kwa mtu, ningeenda kujithibitishia mwenyewe.
I wouldn't send one of you to find out.
Singetuma mmoja wenu kwenda kuthibitisha kama ni kweli.
I would make my own way there.
Mimi mwenyewe ningehakikisha nimefika hapo.
What do we do with the claims of Scripture?
Je, tunafanya nini na madai ya Biblia?
There are much greater treasures and wealth in Scripture than 1,000,000 Kenyan shillings.
Kuna hazina kubwa za thamani kuliko nusu milioni ya Kenya.
Not all the money in the world can be compared to the greatness of the claims made in this word.
Hakuna pesa zozote dunia nzima zinaweza kulinganishwa na madai ambayo yanapatikana kwenye Biblia.
Let me ask you a question.
Acheni niwaulize swali.
Have you personally investigated this yourself?
Je, wewe binafsi umetafiti na kuchunguza madai ya Biblia?
The Queen of Sheba didn't send a representative.
Malkia wa Sheba hakumtuma mwakilishi.
Although she was an important queen who had to rule her own country,
Ingawaje alikuwa malkia wa umuhimu sana ambaye lazima angetawala ufalme wake, nchi yake,
she knew what she heard about Solomon meant that she had to go.
Alijua kile ambacho amesikia kuhusiana na Sulemani kingemsababisha kwenda mwenyewe.
She dropped everything to find out the truth.
Aliacha kila kitu na kwenda kutafuta ukweli kuhusiana na madai ambayo yanadaiwa kuhusu Sulemani.
Have you done the same?
Je, umefanya hivyo mwenyewe?
Or do you just sit in a chair and listen?
Ama wewe unaketi tu kwenye kiti na kusikiliza kila Jumapili madai, umeyachunguza mwenyewe hayo madai?
The Epistle of James speaks about people like that.
Kitabu cha Yakobo kinazungumzia watu wa aina hiyo.
Verse James chapter 1, verses 22 and 22 through to 24.
Aha, Yakobo ngapi?
Chapter 1,
Moja. Yakobo 1
verses 22 to 24.
22 hadi 24. Nasema, basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Kwa maana kama mtu ni maskini, kama mtu ni msikiaji tu wa neno wala hatendi kile linachosema, yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo huenda zake mara na kusahau jinsi alivyo.
To be a doer of the word
Kuwa mtendaji wa neno
rather than just a hearer of it.
kuliko kuwa msikiaji wa neno.
I wonder how many kings and queens had heard about King Solomon at that time.
Najiuliza ni wafalme wangapi na malkia wangapi kwa nyakati hizo walikuwa wamesikia habari za Sulemani.
But it was only the Queen of Sheba who made the journey.
Lakini kwa wafalme hao wote na malkia wote, ni malkia wa Sheba tu ambaye alifunga safari hiyo ndefu.
People would have heard
Lazima watu walikuwa wamesikia,
and then not done.
lakini hawakufanya chochote kuhusiana na kile walichosikia.
But the Bible tells us that we are to be doers of the word.
Lakini Biblia inatuhimiza tuwe watendaji wa neno.
And if the Bible claims that salvation is personal and necessary, then we must investigate.
Na kama Biblia inasema wokovu, imani ni ya mtu binafsi, lazima tuwekeze katika imani hiyo.
I can only tell you, you must be the one to do.
Mimi naweza kuambia tu, lakini mwenye kutenda itakuwa ni wewe.
So we've seen here that the Queen of Sheba heard of the claims.
Tunaona hapa kwamba mfalme wa Malkia wa Sheba alisikia hayo madai.
And verse 2, she came to Jerusalem with a very great train,
Na mstari wa pili tunaambiwa ya kwamba akaja akiwa na kusanyiko kubwa,
with camels that bear spices and much gold.
akiwa na ngamia na manukato na dhahabu.
And when she came to Solomon, she communed with him of all that was in her heart.
Na alipofika kwa mfalme Sulemani akamimina yote yaliyokuwa ndani ya moyo wake.
It's a very interesting phrase, that is.
Na huo ni msemo wa kupendeza sana.
She communed with him of all that was in her heart.
Akamimina yote yaliyokuwa ndani ya moyo wake.
What does this mean?
Je, inamaanisha nini?
Well, firstly, we can tell you what it doesn't mean.
So, jambo la kwanza tunaweza kuambia kile ambacho mstari huo haumaanishi.
She didn't come to trick King Solomon.
Hakuja kujaribu kumhadaa, hakuja kujaribu kumtega, kumpima.
She didn't hear about his wisdom and think, I'm going to come to him
Hakusikia habari za Sulemani hapo akaja, aha, acha niende kwake,
and find a way in which that he is not wise.
alafu nijaribu kupima ni wapi ambapo hana hekima, ni kumtega.
She didn't come and say, I'm going to find him such a difficult question that he is unable to answer.
Hakuja na kusema nitatafuta swali gumu ambalo hataweza kulijibu,
And then I prove him that he's not wise at all.
alafu baada ya hapo nionyesha watu wote, kumbe huyu jamaa hana hekima, ameshindwa swali langu.
No, she didn't do that.
Hakuja na wazo hilo,
Nor did she just come in a formal way.
wala hakuja katika njia ya kirahisi, yani hakuna mizaha, amekuja kama rais.
Do you know when, say, the president of Uganda comes to Kenya?
Kwa mfano, unaona kama wakati ambapo mfalme wa Uganda anakuja hapa Kenya,
they have a lovely state banquet or dinner.
tunaona ya kwamba kuna maandalizi na meza nzuri imeandaliwa,
And they speak of a few matters and then go away.
alafu wanajadiliana mambo mawili matatu, kila mmoja anaenda zake.
No, the Queen of Sheba did not come to King Solomon in that way.
Hakuja katika ustaarabu huo.
She came and shared her heart with him.
Alikuja na akaumimina moyo wake kwa mfalme Sulemani.
She shared with King Solomon all those deep questions that she had in her heart.
Aliongea na Sulemani kuhusiana na maswali magumu ambayo alikuwa nayo katika moyo wake.
All of those questions that troubled her soul, she brought to Solomon.
Maswali yote ambayo yalikuwa yakimtatiza huyu malkia alimueleza Sulemani.
She was open with him.
Alikuwa wazi mbele za Sulemani.
She was honest with him.
Alikuwa wazi mbele zake.
She asked him all those difficult questions.
Alimuuliza maswali yote magumu ambayo yalikuwa yanamsumbua.
She must have asked him about who Jehovah truly was.
Labda lazima alimuuliza, je, huyu Yehova ni nani?
Perhaps she was troubled by her own sin.
Kuna uwezekano alisumbuliwa sana na dhambi zake mwenyewe kama malkia.
And so she communed with Solomon of all that was in her heart.
Kwa hiyo akamimina moyo wake wote mbele za Sulemani.
Now, I don't know about you,
Sasa mimi sijui kukuhusu wewe.
but this is not something I would do when I meet someone for the first time.
Mimi kama mtu binafsi singefanya hivi kwa mtu ambaye nimekutana naye mara ya kwanza. Unamimina moyo wake na umempatana siku hiyo. Anasema yeye hangefanya hivyo.
To open up all my secret troubles
Kufungulia mtu moyo na kumwambia siri zako zote,
with someone I don't know.
haswa mtu ambaye humjui.
But the Queen of Sheba did this with King Solomon.
Lakini cha kushangaza, huyu malkia wa Sheba alifanya hivyo kwa mfalme Sulemani.
Why did she do this?
Swali ni je, kwa nini alifanya hivyo?
What warrants such a response from Queen of Sheba?
Ni jambo gani linamfanya malkia wa hadhi ya juu hivyo afanye jambo kama hilo?
Well, verse 3 gives us the answer.
Mstari wa 3 unatuambia, unatupa jibu.
It's who Solomon was.
Ni kwa sababu ya kile Sulemani alikuwa.
It's who Solomon was that meant that this queen felt that she could open up her heart to him.
Kwa sababu ya kile Sulemani alikuwa ndicho kilimsukuma malkia huyu kumweleza Sulemani masuala yote ya moyo.
And verse 3 says, Solomon answered all her questions.
Na mstari wa 3 unasema Sulemani akajibu maswali yake yote.
There was not anything hid from the king which he told her not.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa katika moyo wa Sulemani ambacho hakumwambia huyu malkia.
Firstly, King Solomon was a man with unparalleled wisdom.
Tunaambiwa ya kwamba Sulemani alikuwa na hekima ambayo ilikuwa ni ya moja kwa moja.
There was not a question that he could not answer.
Hakuna swali ambalo hangeweza kujibu.
He was able to answer all her questions fully.
Aliweza kujibu maswali ya malkia huyu yote.
I've never met a person who could answer all my questions.
Kwa maisha yangu yote sijai kutana na mtu ambaye ana uwezo wa kujibu maswali yangu yote.
King Solomon was a wise man.
Sulemani alikuwa mfalme mwenye hekima.
Do you know when someone asks you a question
Do you know, unajua wakati ambapo mtu anakuuliza swali
and they ask you a question, but actually there's a question underneath that question?
na anapokuuliza swali moja, chini ya swali hilo kuna swali lingine limejificha.
In fact, I think this is something that Kenyans do quite often.
Na nadhani hili ni swala ambalo sisi wa Kenya huwa tunafanya.
They ask you a question, but there's something underneath that they're really wanting to ask.
Anakuuliza swali moja, lakini chini ya swali hilo kuna lingine limejificha anataka ukuulize.
The King Solomon was able to understand what the Queen of Sheba's question was.
Mfalme Sulemani alikuwa na uwezo wa kujua swali hili unauliza na swali hili ambalo limejificha.
He had unparalleled wisdom to understand.
Alikuwa na ufalme na hekima ya kutosha kuelewa mambo haya.
He was obviously someone who was open.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa wazi.
There was no silly question in the sight of Solomon.
Hakukuwa na swali la kipumbavu machoni pake, atakujibu hata hilo la kipumbavu.
The smallest question he was able and willing to answer.
Hata swali ambalo ni ndogo sana alikuwa tayari kulijibu na angelijibu.
He didn't think he was too important or too intelligent to maybe answer a very simple question.
Hakujiona kwamba ana hekima nyingi kiasi ya kwamba hata hahitajiki kujibu maswali ya kijinga.
She was She was in complete ease in his presence.
Huyu malkia alikuwa ametulia na anajihisi yuko nyumbani machoni pa mfalme.
King Solomon was also very honest.
Mfalme huyu Sulemani alikuwa mtu muwazi.
It says there he didn't hide anything.
Biblia inasema hapo kwamba hakuficha chochote.
He told her everything.
Alimwambia huyu malkia wa Sheba kila kitu,
Even when the answer was hard,
hata wakati ambapo jibu lilikuwa gumu,
even when the answer was very difficult,
hata wakati ambapo jibu lilikuwa ni gumu, haliwezekani.
he didn't try and hide her from that.
Hakujaribu kumficha huyu malkia asijue.
But he answered all her questions.
Alijibu maswali yake yote.
Can we not see the comparison between King Solomon and the Lord Jesus Christ?
Je, katika mambo haya yote hatuwezi kuona mfanano kati ya mfalme Sulemani na Yesu Kristo?
Isn't Jesus Christ able to answer all our hard questions?
Je, si Yesu Kristo ana uwezo wa kujibu maswali yote magumu?
All those questions when we ask, why has that happened?
Kila swali ambalo aliulizwa, kwa nini hayo yalifanyika?
Why has that happened to me?
Mbona hilo lilinifanyikia?
Why did I say such a thing?
Mbona si kusema kitu hicho?
Why did I speak to my child or my husband in such a way?
Mbona si kumzungumzia mume wangu ama mtoto wangu kwa njia hiyo?
The Lord Jesus Christ is able to answer those questions.
Yesu Kristo ana uwezo wa kujibu maswali hayo yote.
He has unparalleled wisdom.
Ana hekima ambayo haijapungukiwa.
You see, you might ask a pastor a difficult question.
Unaona, labda unaweza kumuuliza mchungaji swali ambalo ni gumu
They might not be able to answer.
na kuna uwezekano washindwe kujibu,
But the wisdom of Christ is able to answer it.
lakini hekima ya Kristo ina uwezo wa kujibu swali hilo gumu.
In this word, you will find the answer.
Katika neno hili utalipata jibu.
Likewise, he is open.
Vivyo hivyo Yesu Kristo yuko wazi.
There is not a child that he would reject from coming to him.
Hakuna hata mtoto mchanga ambaye Yesu Kristo anaweza kumpuuzilia asije kwake.
There is not a question that he is not able to answer, as simple as it may be.
Hakuna swali ambalo Yesu Kristo hawezi kujibu. Hata lile swali ambalo ni la kijinga ndogo kabisa analijibu.
In fact, the Lord Jesus Christ welcomed children to him.
Hata hivyo Yesu Kristo aliwakaribisha watoto wadogo kwake.
We read the Queen of Sheba communed with King Solomon with her heart.
Tunasoma ya kwamba Malkia wa Sheba alimimina moyo wake kwa Mfalme Sulemani.
It's the same with the Lord Jesus Christ, you know.
Ni vivyo hivyo katika Yesu Kristo.
He doesn't want you just to associate with him.
Hataki tu ushirikiane naye.
He doesn't want you just to say, oh yes, I believe in this person called the Lord Jesus Christ.
Hataki useme, ah, kweli nakubaliana na huyo mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Jesus Christ wants your heart.
Yesu Kristo anautaka moyo wako.
Those who are true Christians commune with Jesus with their heart.
Wale ambao ni Wakristo wa kweli wanashirikiana na Yesu Kristo katika moyo.
They speak to him daily.
Wanazungumza naye kila siku.
They ask for the forgiveness of their daily sin.
Wanauliza msamaha, wanamuomba msamaha wa dhambi zao za kila siku.
True Christians seek wisdom from Christ.
Mkristo wa kweli anatafuta hekima kutoka kwa Kristo.
If it is that you can go weeks or months without even thinking about Jesus,
Kama kuna uwezekano wa wewe na mimi kwenda wiki nzima bila kumfikiria Yesu Kristo,
if you're not daily dependent upon him,
kama kila siku haumtegemei Yesu Kristo,
then you are not a true Christian.
basi wewe cha kuhuzunisha ni kwamba sio Mkristo wa kweli.
This queen communed with Solomon with her heart.
Huyu malkia alimimina moyo wake kwa mfalme Sulemani.
And true Christians commune with Christ.
Na Wakristo wa kweli hujimimina mbele ya Kristo.
And the wonderful thing is able to answer some of the hard questions we have.
Na jambo la kupendeza sana ni kwamba ana uwezo wa kujibu maswali ambayo ni magumu sana ya maisha yetu.
Think about the hard question of what do we do with our sin?
Hebu jiulize katika swala la, je, ni lipi tutafanya katika maisha yetu ya dhambi?
What do I do with my sin, I ask.
Je, nitafanya nini na dhambi zangu?
Isn't Jesus Christ able to answer that?
Je, Yesu Kristo hana uwezo wa kujibu swali hilo?
Would he not take you to that mount called Calvary?
Je, Yesu Kristo hatakupeleka kwenye mlima ambao unaitwa mlima wa Kalvari?
Wouldn't he show you there where his cross was?
Si hapo atakuonyesha mahali ambapo msalaba wake ulikuwa?
I can hear him say to us even this morning,
Naweza kumsikia hata sasa hivi akisema kwetu asubuhi hii,
there I was lifted up from the earth onto that cross.
hapo kwenye huo msalaba niliinuliwa kutoka kwenye ardhi,
There my hands and my feet were nailed to that wood.
hapo miguu yangu na mikono yangu iliangikwa,
There I was crowned with a crown of thorns.
hapo hapo nilivikwa taji ya miiba.
There he would say it wasn't that that paid for sin.
Na hapo hapo atasema si hiyo ambayo ilipa mshahara wa dhambi.
But at the very same time as I was on that cross,
Na pia ni wakati huo huo nilipokuwa kwenye huo msalaba
the Father poured out all the wrath deserved for the sins of his church.
ambapo Baba alimimina hasira yote ambayo ilikuwa dhidi ya dhambi za wanadamu.
And although I was in physical pain,
Na ingawa nilikuwa katika uchungu wa muonekano wa nyama,
I was in greater spiritual pain,
nilikuwa na uchungu zaidi wa kiroho,
where I suffered the hell for all the people that would trust in me,
ambapo nilishiriki jehanamu kwa sababu ya dhambi za wote ambao watakuwa ndani mwangu,
so that they may go free.
ili wao waende huru.
I hear him say, this is the answer to that hard question.
Namsikia akisema hili ndilo jibu la swali lile ambalo tumejiuliza, dhambi zangu nitazifanyia nini?
There on the cross, I said it was finished.
Hapo kwenye huo msalaba nilisema yamekwisha.
And that's why you can have forgiveness of sin.
Na ndiposa wewe unaweza kupata msamaha wa dhambi.
Perhaps he would take us to the grave that he lay for 3 days.
Kuna uwezekano atatupeleka katika kaburi ambalo alilala kwa siku 3
And he would say to us there, see, look, the stone has been rolled away.
na kutuambia, angalieni jiwe limebingirishwa,
There is no body left in there.
hakuna mwili ambao umebaki kule ndani, kwa sababu nimefufuka.
Because I have risen. Because the Father has accepted my sacrifice.
Maana Baba amekubali sadaka yangu.
That's why your sins can be forgiven.
Ndo maana dhambi zenu zinaweza zikasamehewa.
That's why you can have peace with God.
Ndo maana unaweza kupata amani na Mungu
Because what I have done.
kwa sababu ya kile nilifanya.
I know that he would not answer that question of our sin in this way.
Najua hatajibu swali hilo la dhambi katika njia hiyo.
He wouldn't say, oh, you need to come to church.
Hatasema unastahili kuja kanisani.
He wouldn't say, oh, you need to give a certain amount of money to the church.
Hatasema unastahili kutoa pesa fulani katika kanisa hili.
No, he would simply say, you must trust in me.
Badala yake atasema unastahili tu kunitegemea na kuniamini mimi.
Make me and my work your only hope.
Nifanye mimi pamoja na neno langu kuwa tumaini lako la maisha.
He would be able to answer that difficult question we have.
Atakuwa na uwezo wa kujibu swali hilo gumu ambalo tuko nalo la maisha.
So we've seen the greatness of the claims.
Kwa hivyo tumeona ukubwa wa madai.
We've seen a man worth communing with.
Tumemwona mtu ambaye tunastahili kushirikiana naye.
Jesus Christ is worthy for your heart to commune with him.
Yesu anastahili kuwa na ushirika nawe,
Just like King Solomon was for the Queen of Sheba.
kama vile mfalme Sulemani, kama vile Malkia wa Sheba alivyofanya kwa mfalme Sulemani.
But finally, we see the response of the Queen of Sheba.
Lakini mwishowe tunaona vile ambavyo Malkia wa Sheba alivyojibu.
She had personally gone to investigate the claims.
Alikuwa ameenda kutafiti hayo madai kumhusu Sulemani.
She had asked all her hard questions to King Solomon.
Alikuwa amemuuliza Sulemani maswali yake magumu.
She had got answers to all of them.
Alikuwa ashapata majibu yote ya maswali yake.
And now she confesses.
Na sasa anakiri.
She says in verse 6, after she had seen all the things,
Anasema katika mstari wa 6, baada ya kuona mambo haya yote,
she said to the king, it was a true report that I heard in my own land of your acts and of your wisdom.
anasema taarifa ambayo nilisikia katika nchi yangu kukuhusu ilikuwa ni ya kweli.
Howbeit, I didn't believe the words until I came and saw it with my own eyes.
Cha kushangaza ni kwamba sikuamini taarifa hiyo mpaka nilipokuja na kuidhibitisha kwa macho yangu.
And look, the half of it was not told me.
Na tazama, Hiyo taarifa yote niliyosikia, kumbe hata haikuwa imefika nusu ya kile ambacho nimeona.
A wonderful confession.
Ukiri wa ajabu sana.
Firstly, we must say that confession is essential to salvation.
La kwanza hapa tunaweza sema ukiri ni wa umuhimu sana kwa wokovu.
Romans chapter 10, verse 9 and 10 says this,
Warumi 8 mstari wa 10 inasema hivi,
that if you confess with your mouth the Lord Jesus
ya kwamba ukikiri kwa kinywa chako Bwana Yesu,
and believe in your heart
ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kukiri katika moyo wako
that God raised him from the dead,
ya kwamba Yesu alimfufua kutoka kwa wafu,
you will be saved.
utaokolewa.
For with the heart man believes to righteousness,
Kwa sababu kwa moyo mwanadamu huamini kwa sababu ya haki,
and with the mouth confession is made to salvation.
na kwa kinywa ukiri unafanywa kwa wokovu.
A true Christian confesses.
Mkristo wa kweli hukiri,
They don't just do lip service,
hafanyi ibada ya mdomo,
but they speak from their heart
lakini wao hunena kutoka kwa moyo
that they believe that Jesus Christ died for them,
ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu yao,
that Jesus Christ rose for them.
ya kwamba Yesu Kristo alifufuka kwa sababu yao.
Not that he just died for sinners,
Si kwamba alikufa tu kwa sababu ya wenye dhambi,
but that he died for them.
lakini alikufa kwa sababu yao.
I remember one of the things that made my hair stand up when I first came to know the Lord Jesus Christ
Nakumbuka kitu ambacho kilifanya nywele zangu zisimame nilipomjua Yesu Kristo
was when I read the words in 1 Timothy.
ni wakati nilisoma maneno ya kitabu cha Timotheo wa kwanza
And it says there in 1 Timothy chapter 1,
mstari wa kwanza, Timotheo wa kwanza 1 kuanzia 15.
verse 15, this is a faithful saying and worthy of all acceptation.
Huu ni usemi wa kweli unaostahili
Worthy of all acceptation. To be accepted.
huu ni usemi wa kweli unaostahili kukubaliwa,
That Christ Jesus came into the world to save sinners.
ya kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kuwaokoa wenye dhambi.
I was able to personally change that word sinners to Henry.
Hapo niliposoma pa wenye dhambi nilisema Mungu alikuja duniani kumuokoa Daudi, kumuokoa Henry.
That Christ Jesus came into the world to save me.
Ya kwamba Yesu Kristo alitoka mbinguni akaja duniani kuniokoa mimi,
Because I personally had known his salvation.
kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimeujua na kuuonja wokovu wake,
And therefore I was able to confess.
na kwa hivyo niliweza kukiri
Just as the Queen of Sheba made a confession.
kama vile Malkia wa Sheba alivyokiri.
She spoke to King Solomon.
Alimzungumzia Mfalme Sulemani,
And the first thing she confessed was that it was true.
na cha kwanza alichosema ni kwamba ninakubali niliyoyasikia ni ya kweli.
She said it was a true report that I heard in my own land.
Anasema ilikuwa ripoti ya kweli niliyoisikia katika nchi yangu.
She agreed with the claims that had been made to her.
Alikubaliana na maneno aliyosikia katika nchi yao.
She had heard, but now she had personally experienced it herself.
Alikuwa amesikia, lakini sasa amejionea mwenyewe.
She's able to agree and say, yes, it's true.
Anaweza kukubali na kusema ndiyo, ni kweli.
I wonder if any of you have been able to say, yes, it's true, when you have read your Bible.
Najiuliza kama kuna mmoja wetu hapa ambaye anaweza soma Biblia na kusema haya madai ni ya kweli.
Not just to say, oh, yes, it's true, I believe in the Bible.
Si kusema haya ninakubali naamini Biblia,
But to know it like the Queen of Sheba knew it.
lakini kujua kama vile ambavyo Malkia wa Sheba alivyojua,
To know it personally.
kuijua kama mtu binafsi,
To have a personal relationship with God.
kuwa na uhusiano na Mungu wa moja kwa moja kama mtu binafsi.
This Bible, it makes great claims.
Hii Biblia ina madai makubwa na ya kushangaza,
And if you truly believe it to be true,
na kama utaiamini kuwa ya kweli,
if you know it in your own heart,
kama utaijua wewe katika moyo wako,
then this Bible has a grand design for your life.
basi hii Biblia ina tuzo kubwa kwa sababu ya maisha yako.
A person who really believes the claims of the Bible,
Mtu ambaye anayeamini madai ya Biblia
they will say different things than they used to.
watasema tofauti na vile ambavyo walikuwa wanasema kabla ya kuamini Biblia.
They will think differently.
Watawaza tofauti,
They will Live differently.
Wataishi tofauti.
They will act entirely differently.
Watakuwa na tabia za kitofauti kabisa.
This Queen of Sheba, she believed it to be true.
Huyu Malkia wa Sheba aliamini kuwa ni kweli.
The things that I heard when I was 1,000 miles away,
Mambo ambayo niliyasikia wakati nilikuwa maili 1,000 mbali sana,
now I know them to be true.
sasa ninayajua kwamba kweli ni ya kweli.
But notice next in her confession,
Lakini gundua jambo la pili katika ukiri wake hapo.
she confessed her previous unbelief.
Anatambua kutokuamini kwake kwa awali.
Howbeit, in verse 7, howbeit I believed not the words until I came and my eyes had seen it.
Inakuwaje si kuamini niliposikia mpaka nilipokuja na kujionea kwa macho yangu?
She confessed that when she heard, though, there was a point where she did not believe the claims.
Kutokana na kile tumesoma hapa, inaonyesha kuna wakati ambapo aliposikia hakuamini.
And a Christian is able to do the same.
Na pia Mkristo kuna uwezekano wa kufanya hivyo.
Let me tell you something about some of the conversations I've had in Kenya so far.
Acheni niwaambie baadhi ya mazungumzo ambayo nimeyasikia tangu nije hapa Kenya.
I speak to someone, say, in their homestead.
Kuna wakati mwingine naongea na watu, unasikia wakisema katika nyumbani kwao,
And I ask them, I say, are you a Christian?
na nawauliza kwa wakati wa injilisti, nawauliza, je, wewe ni Mkristo?
Oh, yes, I'm a Christian.
Ah, mimi ni Mkristo. Tunapofanya uinjilisti, mimi ni Mkristo.
When did you become a Christian?
Na je, ulifanyika Mkristo lini?
Oh, I've always been a Christian.
Ah, mimi nimekuwa Mkristo kila wakati.
I was born a Christian.
Kwanza nilizaliwa nikiwa Mkristo.
That's not true Christianity.
Huo sio Ukristo wa kweli.
You were perhaps born in a Christian home,
Kuna uwezekano ulizaliwa katika familia ya Kikristo,
but no one is born a Christian.
lakini hakuna mtu anazaliwa akiwa Mkristo.
We are all born sinners.
Sisi wote hapa na wengine tunazaliwa tukiwa wenye dhambi.
We are all born as little devils.
Sisi tulizaliwa kama tumapepo tudogo,
But a Christian is born again.
lakini Mkristo anazaliwa upya.
John chapter 3, you must be born again.
Yohana 3, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
A Christian is able to confess that at one point in their life they did not believe.
Mkristo wa kweli anapaswa kusema kwa wakati mmoja kuna siku sikuamini.
If you say, oh, I have believed my whole life,
Lakini ukisema mimi kwa maisha yangu yote nimezaliwa nikiwa muumini,
I am frightened for you
nina hofu juu yako
because you have believed a lie.
kwa sababu umeamini uongo.
Every Christian should be able to point to a place where they did not believe.
Kila Mkristo wa kweli lazima wakati mmoja aseme kuna siku sikuwa naamini.
It might be different in every person's experience,
Kuna uwezekano wa matukio hayo yawe ni tofauti tofauti,
but even if it's different, every Christian should know
lakini hata kama ni tofauti tofauti, kila Mkristo lazima ajue
they were once outside of the Lord Jesus Christ and they were in their sin.
kuna wakati mmoja walikuwa nje ya Kristo na walikuwa ndani ya dhambi zao,
This is exactly what the Queen of Sheba did.
na haya ndiyo ambayo Malkia wa Sheba alifanya.
I didn't believe the words until my own eyes had seen it.
Alisema, si kuamini kile ambacho nilipochosikia kwetu mpaka nilipojionea mwenyewe.
This is true Christianity, by the way.
Huu ndio Ukristo wa kweli.
You can't be a Christian through someone else.
Huwezi kuwa Mkristo kupitia mtu mwingine.
You can't say, because my mum and my dad, they believe in Jesus, so I will be saved.
Huwezi sema ya kwamba kwa sababu mama yangu na baba yangu ni Wakristo, kwa hivyo hata mimi ni Mkristo juu yao.
If you want to, you can't be a Christian because someone prayed over you.
Huwezi kuwa Mkristo kwa sababu mtu alikuombea.
But you have to have a personal, personal religion.
Lakini ni lazima uwe na dini ya kibinafsi.
You have to have life in your own heart and soul.
Lazima uwe na uhai katika moyo wako na nafsi yako.
Next, let's see how she confesses.
Acha tusikie hilo lingine ambalo huyu malkia anakiri.
She said, I didn't believe until I came and my own eyes had seen it.
Sikuamini mpaka nilipokuja na kujionea kwa macho yangu.
And there's this phrase, behold, the half was not told me.
Na hapa kuna msemo mwingine unasema, tazama hata nusu ya mambo hayo sikuwa nimeambiwa.
I find this such a wonderful phrase
Nasikia huu msemo ukiwa wa ajabu sana,
because once again, it's exactly true in every true Christian's experience.
kwa sababu msemo huo ni wa kweli kwa kila Mkristo wa kweli.
As good as the preacher may be,
Haijalishi mchungaji ama mhubiri ni mzuri kiasi gani,
as good as they may be at speaking the word of God,
licha ya kwamba ni wazuri wa kusema neno la Mungu,
they can only scratch the surface.
yaani wanaweza tu kugusagusa juu juu, hata kama ni bora vipi, ni kugusagusa tu, hajaingia ndani.
But like the Queen of Sheba, when a true Christian experiences these things,
Lakini kama ilivyokuwa kwa Malkia wa Sheba, wakati ambapo Mkristo wa kweli amekutana na kweli huu na ukweli huu,
they see such a wealth, such a great amount of blessing, they could not understand even half of it.
wanapokutana na kweli hizi wanatambua kisima kizuri, uzuri mzuri ambao hawakuwa wameutambua hapo nyuma.
And I guarantee if you become a true Christian,
Na mimi nakuhakikishia, iwapo utafanyika Mkristo wa kweli,
you will feel the exact same way.
utahisi vivyo hivyo.
There are so many amazing things that I just can't even understand.
Kuna mambo mazuri ya kupendeza ambayo hata mimi mwenyewe siwezi kuyaeleza ama kuyatambua.
And yet, if you are found in the Lord Jesus Christ, those blessings are yours.
Lakini unapopatikana ndani ya Yesu Kristo, baraka hizo zinafanyika kuwa zako.
The Apostle Paul says, thanks be to God for his unspeakable gift.
Mtume Paulo anasema ashukuriwe Bwana kwa sababu ya baraka zake za ajabu.
The Apostle Paul, who was so filled with wisdom to understand the gospel,
Paulo huyu ambaye alikuwa amejawa na hekima ya kuelewa Injili,
he was only able to say that this gift is unspeakable.
alipotafakari mambo haya alisema tu, hizi baraka haziwezi kuelezeka.
Not even the half of the amount of blessings that come to God's people he was able to write down.
Hata anasema baraka ambazo alipokea, ambazo zinakuja kwa wanadamu wanapompokea Kristo, hakuandika hata nusu ya baraka hizo, ni nyingi.
Finally, she confessed that Jehovah was God.
Hatimaye huyu Malkia wa Sheba anakiri kwamba Yehova ni Mungu.
Verse 9, blessed be the Lord thy God.
Mstari wa 9 inasema ashukuriwe, abarikiwe Yehova Mungu wako.
She recognized that God in heaven was the only God.
Alitambua ya kwamba Mungu wa mbinguni peke yake ndiye Bwana.
This Queen of Sheba, who perhaps had worshipped at so many idols before,
Huyu Malkia wa Sheba ambaye labda kwa miaka mingi aliabudu miungu mingine,
now confessed that the only God that was true and real was God in heaven.
sasa anatambua ya kwamba Mungu wa kweli alikuwa Mungu wa mbinguni.
She confessed him as Lord.
Anamkiri kama Bwana.
She was willing to submit to this God in heaven,
Alikuwa tayari kujisalimisha na kujinyenyekeza chini ya Mungu huyu wa mbinguni,
to do everything he said, no matter how much it might hurt her.
kufanya kila kitu ambacho alikuwa amesema bila kujali itamgharimu nini.
See that her religion, her confession cost her.
Tazama ya kwamba dini yake sasa ilimgharimu,
She gave up a lot.
alibidi aachilie mambo mengi.
In verse 10, she gave the King Solomon 120 talents of gold and of spices, very great store.
Mstari wa 20 tunaambiwa ya kwamba alimpa Sulemani dhahabu 120.
She gave King Solomon so much.
Alimpa mfalme Sulemani vitu vingi.
And this is a picture.
Na hii ni picha
True Christianity costs.
ya kwamba Mkristo wa kweli, Ukristo wa kweli unagharimu sana.
No, don't worry, I'm not like the other preachers.
Msijali, mimi si kama wale wachungaji wengine.
I'm not going to bring and tell you to open your wallet.
Mimi sitaambia mfungue mikoba yenu na sanduku hapa, toeni kitu.
But true religion is submission to God.
Lakini dini ya kweli ni kujinyenyekeza kwa Mungu.
True religion does cost money.
Dini ya kweli haigharimu pesa.
Yeah. In the sense that no one is forcing you to give up your money.
Hivi kwamba hakuna mtu ambaye anakulazimisha kutoa pesa zako.
But Paul, in his letters, he says that if you are truly saved, then you will be a cheerful giver to the work.
Lakini Paulo anasema ya kwamba kama kweli umeokoka, Na unamwamini Yesu Kristo, utakuwa tayari kutoa pesa zako kwa furaha, si kwa kulazimishwa. Yaani unafurahia mpaka unatoa mwenyewe.
When there's a work for Jesus to be done,
Wakati ambapo kuna kazi ya Kristo ya kufanywa kama hii kwa hapa nyuma,
then it might be that you have to give up your time or your efforts to help.
kuna uwezekano itabidi utoe wakati wako ili kufanya hiyo kazi, ujitoe wakati wako.
A Christianity that sacrifices nothing is not true.
Ukristo ambao hautoi chochote sio wa kweli.
If you believe that Christ sacrificed so much for you,
Kama unaamini Kristo alijinyima vitu vingi kwa sababu yako na kwa sababu yangu,
if he gave his life for you,
kama alijitoa uhai wake kwa sababu yako,
then your life is given as a sacrifice to him.
basi maisha yako yanatolewa, unamtolea yeye kama dhabihu.
I don't want you to take this from my own word.
Sitaki mpokee mambo haya mseme ni yeye alisema. Acha tufunguliwe.
I think it's Romans chapter 12.
Warumi 12 labda.
Yes, verse 1. I beseech you therefore, brothers,
Nawasihi ndugu zangu
by the mercies of God,
kwa huruma za Mungu
that you present your bodies a living sacrifice,
ya kwamba muitoe mili yenu kama dhabihu iliyo hai,
holy, acceptable unto God,
takatifu na ya kukubalika kwa Mungu,
which is your reasonable service.
ambayo ndiyo dhabihu ikubalikayo kwa Mungu.
A true Christian sacrifices.
Mkristo wa kweli hujitoa.
True Christianity costs a person something.
Ukristo wa kweli humgharimu mtu kitu.
They're no longer to live as they please.
Hapo hawapaswi kuishi kama walivyokuwa wakiishi.
But now God is the captain of their boat.
Lakini sasa Mungu ndiye nahodha wa merikebu yao, yeye ndiye anaongoza kila kitu cha maisha yao.
As it were, Jesus steers the steering wheel.
Hivi kwamba ni kama Yesu Kristo ndio ameshikilia ile ya kuendesha hiyo steering sasa.
Think of all of the followers that we read of Jesus in the 11, the 12 disciples in the New Testament.
Hebu kwa mfano tuwazingatie wale mitume wa Kristo, wale wanafunzi wake 12.
Apart from one,
Isipokuwa tu mmoja,
all of the other disciples
wale wengine wote wanafunzi wa Yesu
suffered an unnatural and painful death.
waliumia na wakashiriki kifo cha uchungu.
Some of them were beheaded because they followed Jesus.
Wengine walikatwa vichwa kwa sababu tu walimfuata Yesu.
Others were crucified.
Wengine waliangikwa msalabani.
The only one that didn't die by the one that wasn't killed, the only one that wasn't killed,
Yule tu ambaye hakuuawa kati ya wote 12,
church tradition tells us that he was put in boiling hot water.
historia ya Biblia ama ya kanisa inatuambia alitupwa ndani ya mafuta ambayo yanachemka,
His flesh was burnt.
nyama yake ikachomwa,
And then he was cast onto an island.
alafu baada ya hapo akatupwa kwenye kisiwa.
The Queen of Sheba gave up much.
Malkia wa Sheba aliachilia mambo mengi,
And true Christianity gives up much.
na Ukristo wa kweli huachilia.
But note that she got so much in return.
Lakini tambua alipata vingi badala yake.
Once again, I'm not like the other preachers.
Lakini sasa mimi si kama wahubiri wale wengine.
I'm not suggesting if you give me 150 Kenyan shillings, you'll get 300 back.
Mimi sisemi ukinipa 150 utapata 300.
But here we see that the king in verse 13,
Katika mstari wa 13,
King Solomon gave unto the Queen of Sheba all her desire.
Mfalme Sulemani alimpa Malkia wa Sheba yote aliyotamani moyoni mwake.
Whatever she asked, she was given.
Chochote ambacho huyu malkia alimuomba mfalme alipatiwa.
And it's the same with true Christians.
Na hivyo ndivyo ilivyo katika Ukristo wa kweli.
True Christians are dead to this world.
Ukristo wa kweli unamfanya mtu afe kwa sababu ya mambo ya maisha haya.
They don't ask for worldly things from Jesus.
Hawamuombi Yesu Kristo mambo ya dunia hii.
The only thing that they do ask is that they are given as much as he feels is best.
Kile ambacho wanamuomba Yesu Kristo ni Bwana, tupe ambacho unaona tunafaa kuwa nacho.
But look, they are able to ask all their spiritual desires.
Lakini badala yake wanamuomba Yesu Kristo yote ambao wanahitaji ambayo ni ya kiroho.
They are able to ask that they have peace with God.
Wanaweza kumwomba kwamba Bwana tupe amani na Mungu.
They are able to ask of God for wisdom.
Wanaweza kumwomba Bwana hekima.
There in which is it, James chapter 1 again.
Katika Yakobo 1 tena,
If any of you lack wisdom, let him ask of God,
iwapo kuna mmoja wetu ambaye anakosa hekima, basi na amuombe Mungu hekima,
that gives to all men liberally.
ambaye huwapa watu pasipo kipimo.
We are able to ask God for spiritual strength to go day to day.
Tunaweza kumwomba Mungu nguvu ya kutupeleka, kutuendesha siku baada ya siku.
And so all our giving up is made up spiritually by all the blessings in Jesus.
Yote ambayo tunayatupilia yanasawazishwa katika Kristo Yesu kwa masuala ya kiroho.
So we've seen that the Queen of Sheba investigated the claim.
Kwa hivyo mambo ambayo tumejifunza, la kwanza tumeona ya kwamba Malkia wa Sheba alichunguza yote aliyoyasikia kwao.
She met a man who was worth communing with.
Baada ya hapo, ya pili akakutana na mtu ambaye alihitaji muda, yani hakupoteza kutumia muda wake naye.
We have seen that her confession is worth repeating.
Tunaona ya tatu kwamba ukiri wake unastahili kurudiwa,
She's an example for us all,
maana yeye ni mfano kwetu sisi wote.
as so many ladies in Scripture are.
Na wanawake wengine wengi kwenye maandiko pia wanatumika kama mfano huo.
But she's also a warning to us.
Lakini pia yeye huyu Malkia wa Sheba ni onyo kwetu.
Matthew chapter 12, verse 42.
Mathayo 12:40.
These are Jesus' words himself.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo, maneno yake mwenyewe.
He was speaking to a great crowd.
Alikuwa anasema na umati mkubwa.
He was speaking to Pharisees and to scribes.
Alikuwa anaongea na Mafarisayo na Masadukayo.
He was speaking to educated men.
Alikuwa anaongea na watu ambao wamesoma.
And there he says, the Queen of the South shall rise up in judgment
Alafu akasema ya kwamba malkia huyo atasimama siku ya hukumu dhidi ya kizazi hiki
against this generation, and she shall condemn it.
na atakilaani,
For she came from the uttermost parts of the earth to hear the wisdom of Solomon.
kwa sababu alitoka mbali sana kuja kusikia hekima ya Sulemani.
And behold, a greater than Solomon is here.
Na tazama leo mkubwa kuliko Sulemani yuko hapa.
On that great and final day of judgment,
Katika siku hiyo kuu na ya mwisho ya hukumu,
this Queen of Sheba who we have been learning about,
huyu Malkia wa Sheba tumekuwa tukijifunza kumhusu hapa,
she will stand there with the Lord Jesus Christ.
atasimama hapo na Yesu Kristo
And she will be raised up as an example.
na atasimamishwa kama mfano.
Jesus will say to all those who are unbelievers on that day,
Na Yesu atawaambia wote ambao watakuwa hawajamwamini bado, mwangalieni huyu malkia.
look at this queen. She traveled so far
Alifunga safari ya mbali sana
to investigate the wisdom of Solomon.
kuja kuchunguza hekima ya mfalme Sulemani.
But you unbelievers, you didn't even have to travel that far to hear of the wisdom of someone so much greater.
Lakini nyinyi haikuwabidi kusafiri mbali ili muende msikie habari hizi ambazo ni za muhimu sana.
You heard about the Lord Jesus Christ.
Mlisikia kumhusu Bwana Yesu Kristo,
You didn't have to travel many thousands of miles.
hamukuhitaji kusafiri mbali ili msikie habari zake.
The message of the gospel came here.
Ujumbe wa Injili uliletwa kwenu
And yet you neglected it.
na bado mukaupuuza.
Look at the Queen of Sheba.
Mwangalieni huyu Malkia wa Sheba,
She personally investigated it.
yeye mwenyewe alichunguza habari hizo,
And yet you were unwilling to do so.
lakini nyinyi hamukuwa radhi kufanya hivyo.
With someone so much greater,
Kwa mtu ambaye alikuwa mkuu zaidi,
someone so much wiser,
mtu ambaye alikuwa mwenye hekima zaidi,
the one who your soul needs.
ambaye nafsi zenu zinamtegemea.
Let us not be found on that day
Heri tusipatikane katika siku hiyo
with the Queen of Sheba condemning us.
na Malkia wa Sheba akitumika kama hukumu kutuhukumu.
But let us know Jesus for our own selves.
Badala yake nawaomba tumjue Yesu Kristo kama mtu binafsi.
Even today, he said, today, if you will not harden your heart,
Hata leo anasema iwapo hautaufanya moyo wako kuwa mgumu, leo ndiyo siku ya wokovu.
today is the day of salvation. Amen.
Amen.
Would you like to pray for us, Gavin?
Haya, tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa upendo wako ambao ni wa ajabu sana, hivi kwamba imekupendeza katika kipindi hiki Ambacho kina ugumu, uovu, dhambi na upotovu wa kila aina chini ya jua, kwamba wewe katika upendo wako uje ukaseme nasi. Asante Bwana kwamba hatukuhitajika kutembea maili 1,000 ili kusikia habari za mmoja aliye mkuu kuliko Sulemani. Badala yake katika upendo wako umetujia sisi na kusema nasi katika njia ya upendo, kusema nasi licha ya maswali yetu madogo ya kipumbavu, licha ya udogo wetu na ukuu wako, umejinyenyekeza kwetu na kujibu kila swali ambalo liko ndani ya moyo wetu. Ee Bwana, siku ya leo tunakuomba tusaidie kama ambavyo umetuonya kumkimbilia Yesu Kristo kabla ya siku hiyo ambapo mfalme Malkia wa Sheba atasimamishwa na kutumika kama kiwango cha kutoa hukumu dhidi ya wote ambao walikuwa na nafasi ya kusikia ila hawakusikia, wote ambao walikuwa na nafasi ya kuchunguza lakini hawakuchunguza. Tunakuomba ee Bwana, katika rehema zako, hurumia nafsi zetu, fungua macho yetu, masikio yetu na mioyo yetu, ili tukapate msukumo wa moyo na msaada wa Roho wako Mtakatifu kuchunguza neno hili, kukutafuta wewe katika binafsi, kukujua wewe kama mtu binafsi na kutegemea wewe kama mtu binafsi, kwa sababu ya wokovu wa nafsi zetu, kwa sababu ya maisha yetu na kwa sababu ya baraka ambayo ni ya milele. Uhimidiwe Bwana wetu kwa sababu ya kanisa hili ambalo unazidi kuimarisha katika sehemu hii. Kuna akina mama ambao wametoka mbali, akina baba, watoto ambao wamekuja wakiwa na kiu. Tunaomba ya kwamba Bwana ukakutane na haja ya nafsi zao, haja ya mioyo yao na haja ya kila kitu ambacho wanategemea. Zaidi yote tunajua ya kwamba wapo wenye matatizo hapa. Jinsi ya kuishi imekuwa ni ngumu, wengine hawana chakula, wengine wanasumbuliwa na ndovu, kilimo na mambo mengine. Kuna wengine ambao ni wagonjwa. Haja za mioyo yao zote Bwana Yesu Kristo tunazisalimisha kwako tukikuomba ukawakumbuke, ukawasaidie, ukawaimarishe kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tusamehe dhambi zetu ambazo ni nyingi na ukatuimarishe katika pendo la Kristo Yesu. Tunaomba hayo yote tukijua ya kwamba wewe peke yako ndio mwenye suluhisho na tegemeo la maisha yetu. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen.